Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni watu tena tumekutana kwa zote ambazo twende huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma, shabiki wa Harmonize, shabiki wa Konde Gang, mtu pekee ambaye kwa sasa hivi amebaki na Harmonize, lakini wale wengine wote walikuwa na Harmonize kabla ya kuja yeye washajiondoa tayari, kina Mwijaku, H Baba na wengine ambao walikuwa wakimshabikia Harmonize kindakindaki, lakini Ustaz Juma na Msoma yeye ndo kabaki akiendelea kumshabikia na kumsifia kadri ya uwezo wake. Umeona yuko vizuri sana by the way, na ni mtu ambaye anaongea fact, anakwambia ni mtu ambaye anaongea ukweli. Sasa leo pia ameamua kuongelea swala la Kajala kuhudhuria show ya kwake Harmonize, na yeye ameweza kuwaomba akiwaambia kwamba jamani, Kajala pamoja na binti yako Paula, tunafahamu kwa sasa hivi hampo na Harmonize, tunafahamu mmeshaachana na Harmonize, lakini kuachana kwenu sio sababu ya nyie kushindwa kumsapoti mtu ambaye mlikuwa naye kwenye familia, mlikuwa mnaishi sehemu moja, alikuwa anawatunza, alikuwa anawalisha, anawagharamikia kila kitu, amewanunulia mpaka na magari, umeona. Kwa hiyo ni mambo ambayo anajaribu kusema kwamba kusisitiza Kajala, jitahidi basi uweze kwenda kwenye show ya tarehe 25 ya kwake Harmonize. Ni video ambayo akaweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akijaribu kumwomba Kajala asiache kuhudhuria show ya Harmonize, lakini maswali ya kujiuliza, je, anaweza kuhudhuria kweli? Kwa sababu tayari hakuna mahusiano tena kati yao, hakuna tena upendo, ule upendo ambao ulikuwepo haupo tena. Kwa hiyo kumshawishi na aweze kuhudhuria kwenye show hiyo kidogo inaweza kawa ni changamoto, ikawa ni story nyingine tena. Sasa mtu kwanza video hiyo ambayo Ustaz Juma anamsoma akijaribu kumuomba Kajala pamoja na Paula waweze kuhudhuria kwenye show ya tarehe 25 ya mwezi wa 12, siku ya Krismasi, show kubwa sana ya kwake Harmonize ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam.
Kajala, kuachika na kufukuzwa sio sababu ya kutohudhuria show za Harmonize. Chukua tiketi wewe na binti yako mkaangalie show ya Harmonize ya tarehe 25. Mkamwangalie Konde anavyokubalika Tanzania na East Africa. Mkaangalie Konde anavyofanya kazi, ndipo mtajua Harmonize ni number 1 East Africa na Afrika nzima. Wako wawili tu, Harmonize na Burna Boy, wawili tu Afrika nzima, Harmonize na Burna Boy. Chukua ticket, kamwangalia Harmonize, kamwangalie mzee anavyofanya kazi, kamwangalie mzee ha. Kajala aujala mama.
Sasa kama mtaka kuangalia video, Ustaz Juma kaja akasema kwamba Kajala Frida, wahi tiketi kabla sijaisha, ukaangalie show ya Harmonize tarehe 25, utapata show ya msanii bora, msanii anayefanya vizuri sana kwa sasa, msanii kipenzi cha Watanzania. Tunakuomba uhudhurie kwenye show hiyo. Baada ya kusema hivyo, naona comments zao zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba mzee una kielele kama umebanwa na mlango. Wasema ila usazi umekuja kivingine kabisa, matendo na umri wako haviendani kabisa. Wasema ni sahihi kabisa, ila we baba hapana, ni noma. Wasema malizia msanii ambaye nyimbo yake imepigwa Qatar kwenye kombe la dunia, kimchongo. Wasema kwani huyu bado hajafukuzwa Tanzania tu. Wasema kipenzi cha babako na mamako na sio sisi wa Tanzania. Wasema kwamba kelele zote hizo una followers ya 51K, kubwa zima ovyo. Wasema shida anataka kuwa chawa alafu anaodili nao wameshindwa kumpa kiki. Wasema kwamba chawa mzee. Wasema kwamba wewe ni mwehu kabisa, mamlaka ni ya kuheshimu sana jamani. Ana vigezo gani vya kuwa msanii bora au unaongea tu pumba? Mjinga wewe. Harmonize hawezi kuwa msanii bora hata siku moja. Wasema bora mzee hujielewi. Wasema kwamba Kajala ajala akawa raia wa kawaida. Wasema kwamba mpuzi wewe, new chawa in town. Wasema chawa mzee, wanaoruhusiwa kwenda kwenye show ni wale Wanaonyesha meno yao nje. Wewe uko tayari kuosha meno ili upate nafasi ya kwenda kwenye show? Ustaz Juma, tunakuuliza tu. Wasema huyu gay alikuwa kwa Zuchu hivi kahamia kwa Kajala. Jamani, Kajala kisha kuachia bwana, ni ruhusa kuendelea na Harmonize wako. Wewe kwamba utakuwepo tarehe 25 na wewe. Nasema mzee unaibika vibaya sana. Ni bora ufanye vitu vingine ambavyo vinajenga taifa na sio huo upuzi ambao unaufanya kila kukicha. Unasema kwamba ustazi, kwa nini usipewe kazi kaka pale Konde Gang? Maana unavyojua kumpambana na kumpambania Harmonize utazani wewe ndio chawa wake. Fanya uende ukapewe kazi pale kaka, maana wewe ndiye uliyebakia, wenzio wote wamekimbilia kwa Dynamo. Kwa hiyo ni bora wewe ukachukua nafasi ya hao waliokimbia. Wasema ila ustazi una uchokozi wewe sana. Wasema huyu mzee nadhani mambo ya malipo ni hapa hapa. Huyu wakuwa chawa wakati aliwanyanyasa kina PNC, pesa ulikuwa nayo, leo hii umeishiwa pesa, umebaki tu kubwabwaja tu mitandaoni, hauna kitu chochote. Wasema mzee kutoka kupigiwa magoti na PNC mpaka kuwa chawa wa Harmonize, aisee, ni poromoko kubwa sana la maisha. Wasema ndo uandamane kama unamdai. Wasema nakubali sana sasa Ustaz Juma wamie na kupenda sana. Uko sawa kabisa, anunue tiketi akaondoka na mihela ya bosi, inabidi anunue tiketi. Unasema kwamba Ustaz Juma, ukisikia kunguni mzee basi ni wewe. Yaani hauna hata aibu kabisa, kucha kutwa kuongelea watu ambao unawazidi umri na kila kitu. Unasema kwamba Ustaz Juma anamsoma wewe sasa hivi haujielewi, hauna kitu ambacho unakifanya kikawa ni positive kwa jamii. Umeona mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini Ustaz Juma kikubwa anachokiomba ni kwamba Kajala aweze kuhudhuria show ya kwake Harmonize ambayo itafanyika tarehe 25 kwa sababu ameondoka na pesa za Harmonize, ameondoka na pesa, kwa hiyo haina budi kutohudhuria kwenye show, kwa sababu kama pesa anayo na wewe ulichukua na mtoto wako, basi mkamsapoti tu mwamba, msapoti aweze kupata watu wengi kwenye show yake. Hicho tu ndo anachokitaka Ustaz Juma anamsoma. Japokuwa watu wanasema kwamba mzee anazeeka vibaya, alikuwa na pesa nyingi sana, leo hii kaishiwa, amebaki kuwa tena ni mtu ambaye ni shabiki wa wasanii, wakati zamani alikuwa ni manager wa wasanii. Alikuwa na manager wa wasanii. Ni sawa na kina Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella, waachane na kazi zao zile, waanze kuwa machawa wa wasanii wengine. Hicho kitu kwa kweli kinakuwa si kizuri, umeona, kinakuwa hakijapendeza kabisa. Kwa Ustaz Juma anamsoma, anamuomba Kajala na Paula wahudhurie kwenye show. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe sijui pia una maoni gani kuhusiana na hii issue, au unaweza comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kwa kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.